Ukiangalia wengi wamekuwa wakilalamika na Yanga hii ni kama vile Yanga inacheza mpira wa papatu papatu. Wewe unaamini kuwa Yanga inacheza mpira wa papatu papatu?
Yanga haichezi mpira ya kama hivyo wanavyosema, lakini Yanga imedrop kidogo spirit ya uwanjani, performance yake imedrop kidogo. So kama Yanga unagusa unagusa alafu wako speed, alafu wako speed.
Zile gusa chetu kwao zile
Yanga sasa hivi nasema hivi, yani pale drop ile ya speed
imeshuka.
imeshuka. Kwa sasa endapo ukidrop katika ile pale speed yako sawa, unamruhusu mpinzani akuataka katika mpira, kwa sababu ukiwa slow mpinzani ni simple kukuataka katika mchezo.
Sababu ya Yanga kudrop ni nini hasa haswa? Yani sababu kuu iliyomfanya Yanga drop?
Cha kwanza mimi naona kuna vitu viwili. Cha kwanza mfumo wa kocha, pili ni wachezaji kuchoka.
Ah, yes.
Wametumika sana katika mzunguko ule walikuwa kwanza mwanzoni walikuwa wanatumia sana energy kubwa sana, kwa onekana kidogo nguvu zao zime drop na pia na mfumo wa kocha pia hauko sawa.
Kwani kocha unavyomuona ni kweli hafai kuichezea Yanga, kuifundisha Yanga?
Hasa kwa mimi upendo wangu,
Kwa jicho lako la kichambuzi unamuona ule kocha na timu ya Yanga unavyoiona kwa ukubwa wake na kocha aliyekuwepo, ni kweli anafanana na Yanga kocha yule?
kwa jicho langu, Yeah,
Maana kocha anaangaliwa na timu
ana CV kubwa. Oh. Unajua cha kwanza kwa timu hizi kubwa kwa sasa hivi Azam, Simba na Yanga haiwezi kachukua kocha ambaye hana uwezo. Hapana, kwa CV zao, kwa sasa hivi lazima uchukue kocha mwenye uwezo, mwenye sifa.
Kwa CV zao mwenye uwezo,
Lakini sasa shida inatokea wapi? Ukishafika katika timu, jinsi ya kumanage mfumo wako ili wote maplayer wako wote waingie katika ule mfumo wako, hapo ndo shida inapokuja, Ya.
Ndio changamoto ilipo.
Kwa inaonekana yani Yanga mfumo ule ule kocha alivyowakuta, afu yeye akaja akachange kidogo, kwa ndo mfumo ule umeleta shida katika timu ya Yanga.
Yanga wafanye kitu gani sasa? Hilo tatizo kudrop sio nini liishe.
Sasa hapo mimi siwezi mimi nika uangalia sasa hapo ni ni maamuzi ya kocha mwenyewe.
Kwa kutoa uchambuzi wako, jicho lako la nyama.
Ni kocha mwenyewe kuangalia kwamba no, mfumo huu kwa wachezaji wangu yaani kama hawajaadapt vizuri. Kwa hiyo labda kocha anaweza akachange mfumo mwingine, labda timu ikawa
Ina maana shida yote ipo kwa kocha na kila kitu, majukumu yote yapo kwa kocha. Ile Yanga iwe vipi vipi, Yanga aguse ndio kwa irudi nini, ni kwa kocha.
Yeah, kwa asilimia kubwa mfumo, yani mfumo wa sasa hivi kidogo hauko sawa. Kwa kocha kwa takiwa hachange kwa sababu wachezaji wale bado hawaja adapt mfumo wake vizuri. Yani shida katika mfumo. Unajua kila kocha anapokuja anakuja na mfumo wake.
Okay. Lakini ulipoongelea Simba, ukija kumwangalia Simba unajua nani Azam ambaye anakutana anacheza na Simba amekuwa bora sana akikutana na timu hizi mbili, tofautisha na timu zingine ambazo hazikutana, sometimes akatoa suluhu au akafungwa, lakini aikutana na Simba na Yanga imekuwa ni mfupa mgumu sana kutafunika mara nyingi. Hata nyuma hapo kacheza na Yanga bila bila. Unafikiri sasa hivi Simba kwa Azamu hii ya Ibenge au Azamu ni kitu gani ambacho kinamsaidia mpaka imekuwa ni ngumu sana kufunika kwa timu hizi kubwa?
Cha kwanza Azam ni mteja kwa Yanga, Azam ni mteja kwa Simba.
Lakini inaonekana sasa hivi ndio wateja wamekuwa Azam, Simba na Azam ndio wamekuwa wateja, Simba na Yanga ndio wamekuwa wateja kwa Azam.
Mimi kwa upendo wangu cha kwanza mimi sifa ziende kwa Ibenge, kocha wa Azam. Yani yule kocha ni yani sifa ziende kwa yule pale. Nasema hivi, yani Zewe kwa kipindi alivyokuja tu. Yani ana muda mwingi lakini timu imeshaingia kwenye mfumo wake anaotaka yeye.
Ndio.
Sasa hivi Azam inavyocheza timu yoyote yani kwa hapa ndani kuifunga Azam ni ngumu kidogo.
Ni ngumu.
Ya, kwa mfumo, kutokana na mfumo wa kocha wao mzuri sana.
Ndio maana Yanga alishindwa kupata
matokeo.
Matokeo. Sawa. Na pia ukiangalia ule pale mpira Yanga atakiwa afungwe kabisa, yani zile mbili tatu mpaka nne.
Atakiwa afungwe ila
Yanga yani Yanga alitotiwa katikati pale, yani kwa acheze kabisa. Sawa. Na pia Simba ile mechi atakiwa hashinde. Ile mechi ya Simba na Azam, lakini Simba walikufa moyo baada ya kukosa magoli mengi sana. Lakini wao Azam wakaja kwa dominate mchezo katika
kwa sasa hivi. Hebu rudia tena Simba.
Simba sasa hivi ikicheza na timu yoyote Simba ina uwezo ya kuchambua ukalainika wakakuweka katika ataki yao na pia wakakufunga.
Ni kwa sababu ya usajili
mzuri waliofanya kwa dirisha dogo.
Kwa Azam aweza asiutawale mpira yeye. Mgeni anaweza katamba nyumbani kwa watu.
Ya, ni mpira huo. Wowote anatamba. Ya, yani mpira siku zote, yani mpira usitegemee kwamba mwenyeji ndo nani atafanya vizuri.
Lakini
No. Mpira unaonekana kwenye pitch.
Lakini ukija kuangalia wahuni wa Chamazi wanakwambia tamba pande zako pande zetu utambi.
Ni maneno tu kaka hayo. Afu mpira sio Maneno.
maneno.
Mpira ni vitendo uwanjani. Kwa tusubirie mbunga nzuri sana.
Wanasema na ushindi wenu kesho, kama mkishinda mtakuwa mmebebwa na waamuzi, kwa sababu msimu huu mnatumia sana waamuzi.
Kushinda tena nani tena kushinda?
Simba wakishinda.
Ah, Simba wakishinda. Sasa umesema hiyo kidogo umenichanganya.
Language kidogo imenikata.
Yaani kwamba Okay. Sasa Simba, yani Simba ina asilimia kubwa kesho ya kushinda kusema kweli.
Asilimia nyingi.
Ya, mimi nawapa asilimia 70 kesho ya kushinda.
Kwa hata ukiingia kwenye masuala ya betting pale unaweza ukamgea Simba mazima pale kabisa. Yaani ukitoka kwenye mambo ya kinini.
Yaani kwa pale
watu wanaobeti.
Yaani kwa kesho pale watu wanaobeti mpatie Simba over 1.
Over 1.
Yeah.
Hiyo unawapa kodi.
Yeah, over 1. Na GG lazima.
Hiyo lazima kanyage mtu.
GG lazima, lakini mpe si au kama kuna chance kuna beti na beti wanaikaga GG na over.
Ila mpira wa leo
Kutoka vizuri. Mpira wale wa Yanga
wa leo Yanga na Prison ulikuwaje?
Mpira leo ulikuwa kusema ukweli, mpira leo ulikuwa yani kusema ukweli ulikuwa yani haujachangamka.
Haujachangamka mpira wa leo.
Ya umebado kwa sababu cha kwanza Yanga ulikuwa drop sana, yani ile motisha spirit ulikuwa yani ipo down sana.
Ah, walishuka sana.
Ya, ukipress na pamoja na Prison. Wapinzani wao pia na wenyewe pia walikuwa hawana ile spirit ya competition.
Maana tukiangalia mpira kipindi cha kwanza Yanga wameshambulia lakini wameondoka hola. Kipindi cha pili moja moja likaanza kuingia.
Kusema kweli Prison cha kwanza walikuja kwa mbinu ya kujizuia. Kwa sababu wanacheza na timu kubwa. Yanga ni timu kubwa. Ya, kwa lazima wacheze kiakili, lakini sasa ile after first half hasa Prison wao wakaona yaani kwamba the way walivyocheza first half basi watacheza hivyo hivyo tu. Sasa wajua mpira ni technique.